Ina maana itakuwa na mimi nimeathirika kweli? Hapana,
Maisha gani ya mimi na dawa dawa na mimi? Mi nachoka. Rafiki yangu, mi nachoka.
Wewe acha ujinga. Kwani wa kwanza kuugua ugonjwa kama huu? Wangapi mtaani hapa wana ugonjwa tangu wana miaka mingi wanaishi? Ndio unachukua maamuzi ya kipumbavu kama anataka kujiua. Na ni wangapi wanatamani kuishi kama wewe hapo? Lakini leo tumewazika.
haiwezekani. Inabidi nikapime nijue afya yangu. Siwezi kufa kirahisi kiasi hichi. Da.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, yeah, eh.
Chuga. Acha masiala basi, ingia.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya.
Kumbe kimama cha 2000.
Surprise.
Mama 2000 huyo.
Niambie mpenzi wangu.
Hasa mbona tena bila taarifa?
Nimeamua kufanya surprise. Au hujapenda?
Na chakula tunaanza kuleteana.
Chakula. Chakula. Ninavyokupenda mwa wangu yani. Nilikwambia yani utafurahi kuwa na mimi. Unakumbuka eh?
Vitu hivi sijawahi kufanyiwa. Alafu hata sielewi umenipa nini. Hapa penyewe nilikuwa nawazia na kuwazia wewe tu kwamba nitafute kitu gani kipi ambacho naweza nikakwambia ukafurahi. Lakini pia kitu ambacho kinazunguka na kurudi, neno ni moja tu ambalo limezoeleka, nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
Na Pepsi.
Pepsi nimekuletea ushushio.
Okay, sasa naanza kula ndo nile au nile ndo nilishwe?
Chagua wewe. Nikulishe ndo ule au ule ndo nikulishe.
Kwa sababu nina njaa mbili. Utapendekeza wewe uanze kipi?
Basi ngoja nikulishe afu ndo ule.
Haya. Nahisi aibu.
Aibu ya nini?
Sijawahi kulishwa.
Kweli? Basi nitakufanyia mara kwa mara.
Nani wanapiga?
Mume wangu anapika. Ngoja nimpokelee. Halo mume wangu.
Hello my sweetheart.
Niambie.
Safi, uko poa?
Uko poa?
Ah, uko wapi?
Nipo saluni.
Upo saluni? Ah, nimepita hapa ya kuona, naona umefunga.
He, mbona umepita hapa?
Ya, nimepita hapa.
Basi nimetoka mara moja, kuna mtu ameniita nije nimsukie nyumbani kwake.
Ah. Nilishangaa naambia upo sasa, kumbe hata upo.
Ah, sio muda mume wangu narudi hapo.
Ah, mimi nilikuwa napita tu.
Ni sawa.
Ila baadaye nitarudi.
Sawa, hamna shida. Utanikuta.
Okay. Okay, take care.
Sawa.
Love you.
Love you too.
Mwah.
Mwa pia mume wangu.
Chu chu chu.
Baadaye nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa. Vipi? Mbona umebadilika sura?
Nakuonea wivu. Alafu kwa nini usiachane tu na mume wako ili tubaki wawili tulambe maisha?
Mwa, sio rahisi kihivyo. Yule ni mume wangu, alafu ni baba wa watoto wangu.
Lakini nakuonea wivu.
Usikasirike sasa.
Nimekuelewa. Endelea kula.
Sawa, nikulishe alafu mimi naondoka. Maana sija karudi pale akanikosa tena. Inaweza ikawa shida.
Ina maana kwamba unaniacha mimi kwa sababu ya mume wako?
Oh, usiseme hivyo. Mimi nakupenda wewe Mwa. Nimekwambia yule ni mume wangu na ni baba wa watoto wangu. Kwa hiyo mimi hata kama nitakuwa na yeye, lakini mimi nakupenda wewe.
Haya, poa, nenda.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe.
Bye. Mama 2000 huyo. Najimshangazi. Lakini linanipa vitu mpaka na enjoy. Ngoja kwanza nigonge Pepsi.
Moyo, moyo na
Upendo yenyewe hajaleta.
Nimezama, nimezama kwenye penzi la mahaba. Nimezama, nimezama kwenye penzi la mahaba. Moyo kichaka nimehifadhi vingi.
Chudi, nimekuita hapa kwa dharura sana. Dhumuni la kukuita wewe hapa ni kukuambia kuwa Mr. Black karudi kwenye kundi. Hivyo sasa inabidi uwe naye makini sana, maana hapo nyuma ashanisaliti.
Umefika?
Ya, ndo hapo. Sasa sikia, kwenye nyumba ya mshikaji hapa.
Wow.
Yule jamaa sio mzinguaji, sawa? Kikubwa zingatia maokoto yangu, si unajua?
Haina noma, mimi na wewe tena.
Ya, okay poa.
Japo kuna kazi nilimpa hapa katikati, kaifanya kwa makini sana. Kwa ile kazi niliyokupa, naomba uifanye kwa wakati, ili baadaye usije tukasumbuana. Usiniletee makona makona na wewe. Hapo nadhani umenielewa.
Hapo nimekuelewa.
Unaweza ukaondoka.
Ila Steve,
Naam.
sasa nataka nikuulize hapa.
Uliza.
Hivi ikatokea ukaenda kupima virusi vya ukimwi ukakutwa navyo, utachukua uamuzi gani?
Kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio kwamba ndio mwisho wa kuishi. Kikubwa nitafuata masharti ya madaktari wanasemaje, kutumia dawa kwa wakati, na pia unaweza ukashangaa nikahudhuria mazishi ya watu wengi sana na ambao walikuwa hawana hata maambukizi ya virusi vya ukimwi, na pia nikaishi miaka mingi sana pasipo kuwaza kitu chochote.
Okay, sawa bosi. Ila mimi nipende kuondoa shaka kwanza kwa hilo swala la kumfuatilia Mr. Black. Maana mimi mwenyewe nimekuwa na wasiwasi naye sana. Na sikutegemea kama pale angekuangusha Ila ndio hivyo, kabla ukoja nipe hayo maelekezo yani kama nimfuatilie. Ila kwa sasa nitakuwa naye hivi. Unajua tena mimi. Kwa hiyo nakuahidi sikuangushi kwa hilo swala. Talifanya kwa wakati najua. Maana bila wewe hapa tutoboi sisi hapa mtaani.
Ila kwa binafsi mimi Steve, nikienda kupima nikakutwa sina virusi vya ukimwi. Haki ya Mungu mara naacha.
Shadia, kwa nini umeuliza swali hilo?
Amna, nimekuuliza tu. Naona simu inaita hapa. Si ndio yeye huyo mtu? Yeah, ni yeye.
Atakuwa ndo yeye.
Poa basi baadaye.
Hapo.
Maana bila wewe tajiri hapa mjini, si ningeishi maisha gani kwanza? Yaani nakushukuru sana tajiri wangu hapa kwa msaada mkubwa sana kwangu. Toka mwanzo mpaka sasa hivi naona unaendelea kutuinua sisi vijana. Na nakuahidi siwezi kukuangusha tena. Cha kushauri ni kitu kimoja tu yani. Kwa ushauri wangu sasa, zingatia sana dawa. Kile kitendo ambacho nilitaka kukifanya juzi ile, mimi binafsi kiliniuma sana yani. Ila nashukuru nielewa. Kwa zingatia sana dawa. Dawa, maelekezo ya daktari yale. Hata wengine wanafanya hivyo hivyo na wanaishi muda mrefu. Kwa zingatia dawa, mazoezi hapa na pale, kwa stress yani usikae na stress. Na matunda matunda haya. Yaani kama daktari anapokuelekeza jaribu kufanya hivyo.
Hata wewe nashukuru pia kijana wangu kwa ushauri wako, kwa kunihimiza mimi ili nipate dawa. Nakushukuru sana kijana wangu. Hata wewe ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakutakia kazi njema kijana wangu.
Asante boss. Sasa mimi niondoke basi. Kwenye mishemishe.
Ah, tupo. Haina noma.
Oh, eti moyo kichaka. Ah. Kamwambie nenda, kamwambie, kamwambie mimi ni wa peke yake, kamwambie
Karibu.
Asante. Skola.
Baby.
Be.
Ni nani huyo?
Ni Muha.
Mua.
Inakuwaje kaka?
Safi kwema.
Fresh.
Muda wa okoto.
Ndio umefika kaka.
Haina noma, njoo mchukulie.
Ina maana kakake Shadia naye huwa ananunua malaya?
Unitiki sasa.
Haina noma kaka.
Haya, poa poa. Hivi bado shilingi ngapi?
Imebaki 6,000.
Haya, poa poa.
Mapenzi, penzi hakuna tena, mapenzi, oh, mapenzi hakuna tena, wadada wanajiuza, oh.
Baby, na enjoy sana unapokuwa karibu na mimi mpenzi wangu.
Wadada wanajiuza.
Na enjoy pia.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Nakupenda sana.
Sawa.
Hii 10,000 inatosha nini?
Baby, hiyo mimi nimekupa ikusaidie mahitaji madogo madogo tu.
Hivi unajua kama mimi ni mkeo?
Najua wewe ni mke wangu.
Mimi 10,000 inanitosha nini? Na matumizi kibao. Mimi 10,000 haitoshi. Na mahitaji mengi sana.
Jaribu kunielewa basi baby wangu. Baadaye nakuongeza, nitakupa nyingine.
Mimi kila nikija hapa wewe ni 10,000 tu. Na hiyo baadaye unaosema bado utanipa hela, hutonipa na kujua.
Usinune bana.
Kweli.
Niamini. Tabasamu hivyo ndo napenda. Unanuna tu.
Chuga. Nani?
Huyu atakuwa rafiki yangu mua.
Chuga, utakuwa una mwanamke mwingine.
Baby, sina mwanamke zaidi ya wewe.
Chuga. Naenda kufungua mlango. Nikijua ni mwanamke wako, hizi utazing'oa.
Odi.
Chuga. Sauti ya kike.
Odi. Kwa hiyo nakupigia simu yangu upokei, na kutumia meseji ujibu, kumbe uko na wewe malaya. Wewe malaya, nipishe nipite. Nipishe niingie ndani. Nipishe bwana. Halafu wewe shemeji. Samahani. Nilijua ni Muha. Samahani shemeji. Wifi. Samehe. Samehe. Shemeji, kwaheri jamani, naenda.
Kwenda mwana kwenda.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh. Eh, oh.
Unajua huku ni polini lakini viwanja wanauza bei kubwa sana.
Wajinga wana lolote.
Sasa sehemu kama maiti milioni 6 hii. Sasa unajua nini? Nipeleke Mbagala.
Mbagala.
Sijui shilingi ngapi?
Mbagala 30,000.
Du. Okay, basi tuondoke.
Sema kaka. Siku zote umekuwa ukitamani kujua kazi ya dada yako. Na siku ile nilikuuliza, je, unatamani kujua kazi ya demu wako?
Demu wangu unamaanisha Skola?
Yeah, naonyesha score.
Kiukweli toka nimeongea na wewe sijapata nafasi na muda mzuri wa kuongea naye kujua kazi yake. Lakini Steve, unaonekana unajua vitu vingi sana kuhusu Skola, afu unakuwa ni mtu wa kuongea mafumbo, unataka kuongea afu unaacha. Ni kipi unakijua kuhusu Skola?
Mimi nitakwambia, ila kwanza Una haka kapo.
Steve, I am a man, mtu wa kiume. Ndio maana nikaumbiwa haka hakuhifadhi mambo, lakini sio hivyo tu, na kifua cha kuhifadhi maumivu na vitu tofauti tofauti. Hebu niambie
Sasa sikia. Mimi nitakwambia. Ila sasa naomba uniahidi kitu hiki kimoja. Naomba usinitaje ndugu yangu, sawa?
Steve, kama nilivyokuambia, mimi hapa ni mtoto wa kiume. Yaani mimi siwezi kuongea na wewe mambo yangu mimi na wewe afu mimi nikaenda kuongea kwa watu. Lazima niwe na staha. Lazima niwe na kiasi. Siwezi kutoka pale Steve amesema hivi na hivi, hapana. Kama kuna kitu ambacho unakifahamu ni cha siri, just tell me.
Sawa. Sasa mimi nitakwambia, na kikubwa tu na kifua cha kustahimili. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Halo. Niambie Skola, vipi?
Sasa sivyo uko poa?
Kama kawaida.
Sana mwanangu, niambie simu zako najoga za dhahabu. Kuna dili?
Kuna mchongo upo.
Haya, nipe mwanangu, nipe tutajirike.
Sasa sikia. Kuna jamaa anatafuta malaya wa kununua.
Ana hela, mimi sina shida. Malaya niko hapa na hela.
Hela ipo, jamaa katoka Kongo jana tu.
Oh, kumbe dili la maana hilo. Mtonyo upo.
Mtonyo upo wa kwenda.
Mmeongea naye shilingi ngapi?
Sasa sikia kwanza. Huyu jamaa anatoa laki. Unalala naye kwa siku moja. Hapo vipi?
Sivyo mwanangu, sivyo mwanangu, bora nikaanga mwanangu.
Wewe na ushaanza tamaa zako sasa. Sasa ndugu yangu laki haikutoshi.
Sasa wewe laki sivyo, mimi nawapa watu wote wa mtaani kwa laki. Na yeye katoka Kongo tena laki mwanangu, tungemwambia hata 200,000, 300,000, hata tungemwambia 500,000. Mwanangu mimi mwanamke najiheshimu kidogo kidogo hivyo hivyo, hata kama mimi malaya.
Sema jamaa semaje? Ya, ikishindikana laki ataongeza 15,000.
Nikaanga mwanangu, alafu unajua sasa hivi kuna joto, alafu laki naenda kubadilika sasa hivi, kujigeuza geuza mwanangu.
Wewe bana wewe. Chukua hiyo.
Alafu wewe kwako hapo shilingi ngapi?
Mimi kwangu sina lipa 20,000 ndio inanitosha.
Wewe utachukua hiyo 15,000 ya juu. Laki niachie mimi, na shida mwanangu, na shida na hela kinyama.
Mimi na tushindane bana, utaniongezea 5,000. Ila sikia. Hasabu namtokaje Karisi?
Huyo achana naye. Kwani nikimwambia nina dili atakataa basi? Yeye amenikuta mjini na fight nini hapo? Anajua mimi mwanamke mpambanaji, japo hajui napambania umalaya.
Hapo basi jiandae, mimi nakuja hapo kukuchukua.
Unapokuja hapa njoo kitakatifu. Tunaelewa tena, mimi hapa nimewambia mlokole. Takatifu kabisa.
Una ulokole gani wewe mtoka hapa? Nakuja bana.
Haya poa.
Haya.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, yeah, oh, yeah.